Asubuhi njema mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na karibu hii leo niweze kukupa neno lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo katika neno lake Mwenyezi Mungu ningependa nisome katika kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 20, Leviticus, Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 22 hadi 24. Ukiwa na wakati utajisomea kile kifungu chote 20 na natumai kitakuwa cha baraka kwako. Naitwa Benson Mwanza. Tusome Mambo ya Walawi sura 20 mstari wa 22 hadi 24. Inasema hivi: mwapaswa kushika na kutekeleza masharti na maagizo yote, la sivyo nchi ile ambamo nimewapeleka itawatapika. Msizifuate desturi za mataifa ninalolifukuza mbele yenu, kwani waliyafanya hayo yote, nami nikawachukia sana. Lakini nimekwisha waambia, mtarithi nchi yao. Mimi nawapa nchi hiyo, muimiliki nchi inayotiririka maziwa na asali. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu niliyewatenga na mataifa mengine. Msikilizaji na mtazamaji wangu, ili neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, na ambalo unaona pale ni Mungu anawapa masharti wana wa Israeli, anawapa masharti, na unaposoma kile kifungu anawapa mambo na ambayo hawastahili kuyafanya, na wakiyafanya adhabu yake ni ipi. Ndio maana nikakwambia ukisome chote, lakini ule mstari wa 22 hadi 24 anakuja pale anazungumzia kuhusiana na Waisraeli, jinsi wanastahili kuwa, jinsi wakizishika zile sheria ambazo amewapa pale juu, jinsi watakavyoishi. Na unaona Mungu anawaambia wayafuate maagizo yake, wayafuate masharti yote na ambayo Mungu ameweza kuwapa na maagizo yote. Na Mungu anawaambia la sivyo ile nchi ya mambo nimewapeleka nitawatapika. In simple, Mungu anataka tuzishike sheria zake. Mungu anataka tulishike neno lake na tulifuate. Kwa maana katika kule kulishika lile neno lake Mwenyezi Mungu na maagizo yake na kuyatenda, pale ndipo tutakapokaa na Mungu. Unakumbuka kuna mstari na ambao siku hizi nimekuwa nikiurudia kila wakati. Yesu Kristo akawaambia, ukizishika sheria zangu, Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na Baba akishakupenda nasi tutakuja na kukaa ndani yako. Na unaona hapa hawa ni wana wa Israeli na walikuwa taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Na unaona anawaambia hivi, anawaambia mzishike zile sheria, maagizo na ambao nimewapa. Baadhi ya maagizo ni kwamba wanaume wasilale kwa wanaume, mwanamume asilale na mke wa jirani yake, mwanaume asifanye 1 2 3, watu wasifanye 1 2 3. Ni masharti na ambayo Mungu aliwapa wana wa Israeli. Na pia unapata haya masharti Mungu anatupa kama wana wake, kama watoto wake. Maana tunapookoka, Yesu Kristo alipokuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu na ili atuokoe sisi wote, sasa tulifanyika wana wa Mungu pale unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na haya masharti yangali bado Mungu anataka tuyatii neno lake, bado anataka tutii neno lake. Pia unaona Mungu anatuambia tusiishi katika dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na unaposoma ile Mambo ya Walawi sura ya 20 yote, utaona pale katika zile dhambi walikuwa wanaonywa dhidi ya kuzitenda, hukumu yake mara nyingi ilikuwa huyo mtu akifanya hivi basi na uawe, huyo mtu akifanya hivi basi naondolewe katikati ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotenda dhambi, huenda sasa hivi hautauawa kimwili, lakini utakufa kiroho. Na ndio maana unaona dhambi, unaona mambo mengine yanatutendekea katika jamii. Pale unaposoma Mambo ya Walawi, unaona Mungu alikuwa anasema pale kusiwe na mtu atalala na dadake, kusiwe na mtu atalala na anti yake, kusiwe na mtu atalala na mke wa baba yake, mke wa uncle yake. Na unaona pale inasema wakilala pamoja hawastahili kuzaa, wakilala pamoja na hata wakizaa wanastahili kuondolewa. Yaani hicho kizazi kinastahili kufagiliwa. Na wakati mwingi nilikuwa nalitafakari hili neno, unapata ya kwamba kusudi la Mungu wakati anapounganisha wawili kwenye ndoa ni kuwabariki. Kando na kuwa wanaishi pamoja communion, kando na kuwa ile kuwa pamoja na kuishi kwa pamoja, Mungu anataka kuwa na baraka ya watoto. Na wakati mwingi unapata Unajiuliza, mbona katika ndoa nyingi unapata hakuna watoto, hakuna baraka za watoto? Ukifuatilia vizuri utakuja kupata kwa njia moja au nyingine katika hicho kizazi kuna dhambi na ambayo ilitendwa, lakini si kumaanisha kwamba ile dhambi haiwezi kusamehewa. Dhambi yoyote ile ukishatubu Mungu atakusamehe. Ukishatubu na uondoke kabisa, Mungu atakusamehe. La sivyo mshahara wa dhambi utakuwa ni mauti, na utapata kwamba mshahara wa ile dhambi umetenda kulingana na mambo ya Walawi vile jinsi Waisraeli walivyoambiwa, basi utapata kama kuna mtu alitenda katika kile kizazi, utapata bado inanyemelea watu katika kile kizazi. Unagundua mnasema kwetu hata tukiolewa hatuzai, lakini ukifuatilia vizuri utapata kwamba pale katika kile kizazi kuna mtu alizini, kuna mtu alilala aidha na dadake, alilala na mke wa ankole yake, alilala na mke wa babake, ama pia alilala na mke wa jirani yake. Na unaona pale Biblia inakataa, iliwakataza wana wa Israeli na ikasema ikiwa hivyo basi na ikuwe 1, 2 na 3. Leo hii msikilizaji, kuna umuhimu katika kukaa ndani ya Mungu, kuzitii sheria za Mungu, na ukishazitii Mungu anaishi ndani yako, nawe unaishi ndani yake, na pale unapata kuna baraka. Wana wa Israeli wakaambiwa, mkizishika zile sheria, msipozishika zile sheria nitawatapika katika nchi na ambao niliyowapa. Ndiyo Mungu anasema ahadi zake ni ndio na amina, ndio, lakini zile ahadi zinasalia katika maisha yako wakati unasalia ndani ya sheria Mungu alizokupa, ndani ya neno lake. Kando na neno lake, ahadi za Mungu hazitaonekana katika maisha yako. Na ndo sababu sisi kama Wakristo tunaishi kwa maisha na ambayo hayapendezi wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaishi nje ya neno lake Mwenyezi Mungu. Katika kukaa ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu atahakikisha baraka zake aziongezi majuto katika maisha yako. Ni ndio na amina. Zile baraka zitakuwa baraka na ambazo zinapendeza wengi. Mungu akawaambia, msipozitii zile sheria nimewapa, nitawatapika nje ya nchi na ambao nimewapa, kwa sababu watu na ambao wako katika ile nchi ninawafukuza, yani in simple, ninawaadhibu kwa sababu hawakuzishika sheria zangu, kwa sababu hawakunitii. Na pia unaona pia anaelezea na kusema kwamba pia msiige desturi zao. Paulo akaelewa lile, akatuambia katika Romans, akatuambia tusige mifano ya hii dunia, bali tugeuzwe mawazo yetu. Tutageuzwa mawazo yetu na nini? Na kulisoma neno la Mungu na kuzitii zile sheria za Mungu, na Mungu hataweza kututapika. Wakati mwingi tumetapikwa kwa sababu hatutaki kukaa ndani ya uwepo wake Mwenyezi Mungu, hatutaki kukaa ndani ya Mungu. Mungu anataka tukae ndani yake. Mungu anataka tuishi maisha na ambayo ni ya kumpendeza. Mungu anataka tuishi ndani ya sheria zake na tusiige mifano ya hii dunia. Maana tunapoiga mifano ya hii dunia, Mungu anatuambia jinsi nilivyowafukuza katika ile nchi pamoja na nchi iliyojawa na asali na pia maziwa, vivyo hivyo nitawatapika. Isipo hata baraka za Mungu, usidanganywe na yeyote. Ndiyo anasema hazina majuto, lakini hazina majuto wakati unapokaa ndani ya sheria zake Mwenyezi Mungu, unapokaa ndani ya neno la Mungu, zile baraka zitaishi katika maisha yako, hazitaondolewa. Lakini unapoondoka, umeondoka nje ya zile sheria za Mungu. Unapoishi nje ya neno la Mungu, basi usitarajie chochote kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Leo hata usiposhika yote, shika hili. Mungu anataka tuishi ndani ya neno lake. Mungu anataka tuishi naye, tuishi katika neno lake, kwa sababu tunapomtii ataishi ndani yetu, nasi tutaishi ndani yake. Kumtii ni kuishi ndani yake. Pia Mungu anataka tusige mfano ya hii dunia. Vile tu anawaonya, desturi zao msizifuate, la sivyo nitawafanya jinsi nilivyowafanya. Mungu anataka usige mifano ya hii dunia. Shika neno lake na ulifuate neno lake. Jambo lingine, Mungu anataka wakati wote tukae katika uwepo wake, maana katika uwepo wake na ndani yake Kuna kila kitu tunachohitaji. Hatutahitaji kucompromise kwenda na kuiga mifano ya dunia na ili tupate haya mambo, lakini tunapoishi ndani ya Mungu, haya mambo yote tunayoyahitaji yako ndani yake. Jambo la mwisho, kwamba Mungu anataka tuishi ndani yake na ili hizi baraka ziwe dhahiri katika maisha yetu. Tunapoondoka nje ya neno lake na ndani yake, basi zile baraka anasema atatutapika. In simple, atatutapika sisi pamoja na zile baraka alizotupa. Kwa hivyo usidanganyike, usidanganyike na yeyote. Mungu neno lake ukikaa ndani yake, ahadi zilizo katika lile neno zitadhihirika katika maisha yako, na lile neno la Mungu litadhihirika katika maisha yako. Nje ya neno hakuna chochote, uko kivyako, hautaita Mungu pale. Lakini tu unapogundua uko nje na utubu na umrejee Mungu, utafata neno lake na pale atakubariki, atakutapika. Utaishi katika maisha na ambayo Mungu anataka uishi na utampendeza. Na kwa sababu anasema vile, anataka tu tuwe na amani, tuwe na imani na yeye, na anataka tulishike lile neno lake, na maana lile neno lake ni sauti yake. Tunapolisoma na kuisikia ile sauti yake na kuisikiliza kila wakati, imani yetu inakuwa, na ikishakuwa tunampendeza huyu Mungu. Maana pasipo imani na hatuwezi tukampendeza Mungu. Na pia imani isiyo na matendo imekufa. Kwa sababu gani imekufa? Kwa sababu wakati tunalishika neno la Mungu na tunakosa kutenda lile neno, hiyo ni imani iliyokufa. Ni imani ambayo haishi katika lile neno Mungu anataka tuishi. Kwa hivyo msikilizaji wangu, tamani zaidi kuishi ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu. Kuishi ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu ni kuishi katika uwepo wake, na katika uwepo wake nawe pia utaishi pale na utapata vyote. Usicompromise, usiige mifano ya hii dunia, na Mungu atakubariki. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Mfalme wetu, umetufunza kuishi ndani ya neno lako, kutii sheria zako. Unatuambia tutakapozitii hautatutapika. Tutakapoiga mifano ya dunia, unatuambia pia utatutapika, jinsi ulivyowatapika wale watu ambao uliwafurusha katika nchi ya Kanaani, ndio Wanaisraeli wakuja, ukawaambia mkiiga desturi zao, nami pia nitawafukuza jinsi nilivyowafukuza. Mfalme, tusaidie na hata tusaidie kujitambua tunapopotoka nje ya neno lako, tuweze kurejea katika neno lako na tulishike, na ili hizi ahadi na neno lako liwe dhahiri katika maisha yetu. Mfalme wa falme, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Labda uko pale unasema, Ben, mimi nimeishi nje ya neno la Mungu, in simple nili backslide. Labda uko pale unasema, Ben, mimi sijaokoka na ningependa kutembea ndani ya huyu Mungu. Itakuwa makosa nikimaliza kabla nikupe nafasi tuombe ombi la toba kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, niongoze katika safari na ambayo nimeanza siku ya leo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, na ambaye pia ninaomba unijaze naye, na ili anionyeshe njia zako na kukupendeza wewe pekee. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Barikiwa zaidi. Kama umeomba hilo ombi, tafuta kanisa linalohubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa akafa na siku ya tatu akafufuka. Enda pale, ambie mchungaji, nimeokoka na ningependa kutembea katika ushirika wa Wakristo. Barikiwa zaidi. Pia subscribe kwa hii YouTube channel Benson Mwanza, na nitakuwa nashukuru zaidi. Asante sana kwa wale 554 mmesubscribe kwa YouTube channel yangu. Mungu na awabariki. Nawe pia nisaidie kufikisha watu 100,000, 1,000, na Mungu atakubariki. Subscription 1,000, 100,000 kwa utukufu wa jina lake Mungu. Barikiwa kwa leo. Kwaheri.